Katika jamii zetu.
Likulli maqami maqal wa likulli zamani rijal, kila sehemu ina maneno yake na kila zama zina watu wake. Sisi kama baraza tuliona mahala pake pa kusemewa ni katika kilele cha maadhimisho ya Bwana Mtume Muhammad sallam, na tutasema sana pia katika miaka 50. Hatukuona ni vyema kujisemea semea ovyo ovyo bila kutafuta mahali ambapo pakisemwa basi watu watashika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tutasemea hayo, lakini kwa ufupi ni kwamba swala la mmomonyoko wa maadili ni swala ambalo lazima tulisemee sana, na mashekhe wasemee sana, na wanadini wote kwa ujumla wasemee sana. Ama masuala haya yaliyojitokeza yaliyokuwa yameonyeshwa haya katika mitandao na katika sehemu mbalimbali, kama nilivyosema kwamba tutasemea kipindi hicho, tunagusia tu kila itakavyokuwa nasema hapa, bado ninagusia tu kwamba Uislamu haukubali masuala hayo. Uislamu unakataza juu ya masuala hayo, kwa sababu kama tunazungumzia mmomonyoko, huo ndio mmomonyoko zaidi. Hakuna dini yoyote ndani ya ulimwengu inayokubali jambo hilo. Yale ni mambo machafu, hayafai, yamesababisha ulimwenguni hapa Mwenyezi Mungu kuangamiza kijiji kizima, kimeangamizwa kwa sababu ya uchafu kama ule.
Allahu Akbar.
Inshallah tutakuja kuyazungumza kwa upana katika kipindi cha tutakapofika cha maadhimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa nyinyi waandishi wa habari mpo, mtapata kutoka hapo, tutasema sana juu ya hayo.